Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data24 na mwana New Trending. Jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu sana kwa upande wa Diamond Platnumz ni kuweza kuonekana na perform kwenye platform kubwa duniani, haswa ambayo imekuwa ikiwaita wasanii wakubwa zaidi duniani. Tumekuwa tukiona platform hii ikikuwa na ikiwaita wasanii wakubwa zaidi kwenye industry ya hip hop Marekani. Tumeweza kuona wakiperform watu kama vile wakina Jay-Z, wakina DJ Khaled, wakina Rick Ross. Lakini siku ya jana usiku bwana, performance kali imeweza kupigwa kwenye Hot 97 kwenye kitu chao ambacho kinaitwa Summer Jam, ambayo hii wamekuwa wakifanya kila kipindi cha summer. Msimu wa summer wanakuwa wanafanya show hii. So alikuwepo msanii kama vile Young Gunna, alikuwepo 41, alikuwepo Diamond Platnumz mwenyewe ambaye amepiga show moja kubwa sana na ndoto yake imeweza kutimia kwa sababu ni platform ambayo inakuwa ina masuperstar wakubwa sana na ina link na kuwaleta wasanii wakubwa sana kutoka Afrika. Tumeweza kumuona kuna Asake, kuna Diamond Platnumz ambaye anatokea East Africa, Tanzania all the way. Ameweza kutoa show ambayo imekuwa ni kubwa sana. Hii inazidi kumkuza zaidi na kukuza brand yake, inazidi kuwa kubwa, lakini pia fan base inazidi kuongezeka kama ambavyo tumeweza kuona ndo msanii wa kwanza Afrika kuwa na views wengi takriban bilioni 3 ameweza kuongezeka sasa hivi katika mtandao wa YouTube. So hii yote ni kutokana na juhudi za kuweza kuperform kwenye majukwaa makubwa kama haya Summer Jam na mengine mengi.